Kwanza kabisa niseme semina hii ni nzuri. Nione makofi na watu wanashangilia. Ujumbe wenyewe, huu ujumbe unaohusu madhabahu, nilimsikiliza mhubiri wakati akihubiri jana, ana uelewa mkubwa katika eneo hili. Mpe Bwana utukufu kwa ajili ya hilo. Anaofahamu, kwa sababu kinachosaidia pia ni ufahamu wa yule mhubiri anayehubiri. Juzi niliposti, wanaofuatilia kwenye Facebook yangu, niliposti picha ya mama kuku amekufa, lakini vifaranga walikuwa wako vifaranga karibu 10 wamemzunguka. Wao wako hai, lakini mama kuku amekufa. Nikaeleza jinsi ambavyo siku hizi za mwisho kuna watumishi wengine wamekufa. Haya, ngoja niiache hiyo.
Endelea baba.
Haya, niseme hili somo ni zuri. Kwa nini nasema hivyo? Ni muhimu sana kwa sababu katika zile amri 10 za Mungu ambazo Musa alizichukua katika mlima wa Sinai, amri ya kwanza Mungu alikuwa anasisitiza watu wasiabudu kitu kingine, wasiwe na madhabahu nyingine, wawe na madhabahu ya Yehova. Nikukumbushe tu kwa kusoma hapo Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena na Musa haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na madhabahu nyingine ambayo si Mungu wa mbinguni. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya! Usiwe na miungu mingine. Mungu anajitambulisha kama Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu sana anapoona watu wana miungu mingine. Na ukifuatilia maandiko, Biblia inaeleza vile Israeli walikuwa wanafanya maovu, lakini maovu yanayotajwa makubwa sana niliyoyaona katika Biblia ni maovu ya kwenda kwenye miungu mingine, ni maovu ya kuwa na madhabahu zingine, kitu ambacho Watanzania wengi hawaoni kama ni dhambi. Mtanzania ataona ni dhambi kubwa sana akiona mtu amevaa nguo fupi na amezidi, hapo atachangamka mpaka nywele zote zinasimama. Hawaoni kwamba kwenda kwa waganga ni dhambi. Wengi hawaoni, ndio maana wengi wamechanjwa. Nani hajawahi kuchanjwa hapa? Simama nione mtu ambaye hajawahi kuchanjwa, simama kama upo. Wangapi hao? Nyinyi ndio hamjawahi kuchanjwa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kusanyiko lote hili watu 10 ndio hawajawahi kuchanjwa. Ndio ujue madhabahu zimetawala, na ni dhambi namba 1 inayomchukiza Mungu. Mko kimya kwa sababu nimewagusa au umeelewa sana? Dhambi namba 1 inayomuudhi Mungu ni kwenda kwa waganga na kuwa na miungu mingine. Ndiyo ilikuwa Sasa Mungu akamwambia Gideon katika sura ile ya 6 ya kitabu cha Waamuzi, tukianza mstari wa kwanza, anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Walifanya maovu, lakini ule mstari wa 25 anasema ikawa usiku huu Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali yaliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu naye, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu. Haleluya! Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu. Madhabahu ya Yehova ndiyo madhabahu inayotakiwa. Lakini wengi wanahesabu dhambi zingine hizi, halafu hawaoni dhambi ya kuabudu miungu mingine na kujiinamisha kwa mashetani. Mungu ametupa semina hii ili tutoke kwenye hasira kali ya Mungu. Wengi wamekuwa na hasira, wameamsha hasira ya Mungu. Wengi leo wana mapepo, wanarogwa, wanaishi maisha ya umaskini. Chanzo, sema chanzo. Chanzo ni madhabahu ambayo sio madhabahu ya Mungu. Chanzo kikubwa kwa asilimia nyingi tu, magonjwa yasiyopona, matatizo sugu, chanzo mapepo, kifafa, yote haya chanzo madhabahu za shetani. Sikiliza kwa makini, fuatilia kwa makini somo hili, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Kwa jina la Yesu, mpe Bwana utukufu wa makofi. Basi wakati huu tusimame, singependa nichukue muda mrefu, tumkaribishe mhubiri wetu katika somo hili linalohusu nguvu ya madhabahu. Na hii usichukulie kitu kidogo. Hii ukilielewa vizuri hili somo, kuna magonjwa mengi yaliyokushika leo hayatakuwa na